Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen. Karibu kuketi kwenye uwepo wa Mungu. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya neema, kwa ajili ya kibali ambacho Mungu ametupa cha kuiona tena siku hii nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nipende kushukuru kwa ajili ya uongozi mzima wa dayosisi hii, Baba Askofu, asante kwa wachungaji wote na ile kamati maalum kwa ajili ya mwaliko. Nimefurahi sana kufika Njombe na kuhudumu kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiwafuatilia sana kwa njia ya hii TV online. Nimekuwa nikiwafuatilia sana na nimeona watumishi wengi ambao wamekuwa wakitumika kwenye hii madhabahu. Nimewahi kumuona mchungaji Deo hapa, nimemuona kina Joeli Mkemwa, Chris Chidumule, Engineer Goodluck, huyo sina naye shida kwa sababu tunatoka naye nyumbani, na Mwalimu Musa na watumishi wote. Kwa hiyo hii YouTube imekuwa ina faida kubwa sana. Yawezekana ukiwa hapa huwezi kufahamu, lakini sisi ambayo tuko huko pembeni tunakuwa tunafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza ambacho kichwa cha somo ambacho tulianza jana kinachosema umuhimu wa kutembea na kibali cha Mungu katika majira mapya. Umuhimu wa kutembea na kibali cha Mungu katika majira mapya. Umuhimu wa kutembea na kibali cha Mungu katika majira mapya. Sijui, ningependa kufahamu kwanza wale ambao tulianza nao jana mchana, kama ulikuwepo jana mchana tunyosha mkono ili nione naanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, ni tuliokuwa nao jana mchana, naona mikono ni michache. Sasa ili tuende pamoja, ngoja nirudi kidogo pale ili tuende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi lakini nipende kukuomba wewe ambao umeanza sasa, usirudi tena nyuma. Mchana tuende pamoja ili tumalize na upate kile ambacho Mungu amekusudia tujifunze. Tunatembea na umuhimu wa kutembea na kibali cha Mungu katika majira mapya. Na katika somo hili tunashughulika zaidi na habari ya kufahamu nguvu iliyopo kwenye kibali cha Mungu. Na somo letu ambalo limebeba moyo wa somo hili, angalia kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 39. Mwanzo mlango wa 39, anza ule mstari wa 21. Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Umuhimu wa kutembea na kibali cha Mungu katika majira mapya. Tuko kwenye majira mapya. Majira mapya mwaka 2020. Haya ni majira mapya ambayo Mungu ametuingiza. Kwa hiyo katika haya majira mapya tunahitaji kibali cha Mungu ili kitusaidie namna ya kutembea, namna ya kufanya mambo katika huu mwaka mpya. Katika umuhimu wa kutembea na kibali cha Mungu, tunapoongelea juu ya habari ya kibali, kibali ni nini? Kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu pamoja na wanadamu. Kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu pamoja na wanadamu. Lakini kibali pia ni neema ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Kibali ni neema ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Lakini kibali pia ni upendeleo wa kimungu anaopata mtu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kibali ni neema ya kukubalika kwa Mungu pamoja na wanadamu. Jambo la pili, kibali ni neema ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Jambo la tatu, kibali ni upendeleo wa kimungu anaopata mtu. Kwa hiyo haya mambo matatu ni muhimu sana kuzingatia na ni muhimu sana ukayafahamu juu ya habari ya kibali. Kwa hiyo tunapoongelea kibali, kibali ni ile neema ya kukubalika, neema ya kukubalika. Unakubalika kwa Mungu kwanza, alafu unakubalika pia kwa wanadamu. Ukianza kukubalika kwa wanadamu kwanza, Lisema kuna aina tatu ya vibali. Kibali cha kwanza ni kibali kutoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe anatoa kibali. Aina ya pili ni kibali kutoka kwa wanadamu. Wanadamu nao wanapomkubali mtu huwa wanatoa kibali. Aina ya tatu ni kibali kutoka kwa adui. Lakini kibali cha wanadamu na kibali cha adui hivi ni vibali vya muda. Wanadamu wanaweza wakakukubali leo, wakakushangilia leo, wakakupigia makofi leo. Wale wale waliokukubali leo, kesho wakakukataa. Lakini Bwana akiachilia kibali juu yako, hicho kinakuwa ni kibali cha kudumu, ni kibali cha moja kwa moja. Na hichi ndicho kibali ambacho tunashughulika nacho, na ndicho kibali ambacho tunakihitaji, kibali cha Bwana kiwe juu yetu. Kwa hiyo tunapoongelea juu ya habari ya kibali, kibali ni neema. Kibali ni neema. Kwa hiyo neema ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu kafahamu hiyo pia. Sasa kwa hiyo ili kwenye biashara yako, kwenye eneo lako la kazi uweze kufanikiwa, unahitaji kibali cha Bwana. Kwa kuwa kama kibali cha Bwana ni neema ya kukubalika, hichi kibali ni upendeleo wa kimungu ambao anaopata mtu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hichi kibali ni neema ya Mungu iliyo ndani ya mtu. Kwa hiyo kibali cha Bwana kikiwa juu yako, kinakufanya hapo kwenye biashara ukubalike, kinakufanya hapo ofisini kwako uonekane. Kwa hiyo unaweza ukatumia nguvu kubwa kutafuta kuonekana, kutafuta kujulikana katika biashara, katika kazi, katika chochote kile ambacho unakifanya, na usijulikane. Lakini ukiwa na kibali cha Bwana, chenyewe kinakufanya ujulikane. Maana kibali cha Bwana kimebeba neema ya kukubalika, kinamfanya mtu akubalike tu automatically. Kibali kinamtambulisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kibali kimebeba mambo kama matano. Jambo la kwanza, kibali kimebeba utambulisho. Kibali kimebeba utambulisho. Kibali cha kimungu kimebeba utambulisho. Jambo lingine, kibali cha kimungu kimebeba nafasi ya mtu, nafasi ya mtu. Jambo lingine, kibali kimebeba ulinzi. Kimebeba ulinzi. Jambo lingine, kibali cha kimungu kimebeba kitu kinachoitwa baraka. Baraka zipo kwenye kibali. Kwa hiyo adui siku zote anachopambana ni kuhakikisha anaharibu kibali cha mtu, ili huyu mtu asikubalike, ili huyu mtu asionekane tena, ili huyu mtu asitambulike. Lakini Bwana anapoachilia kibali juu yako, Bwana anachofanya anaachilia na ulinzi pia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Mwanzo ile mlango wa 37. Unaona Biblia inaanza inasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Katikati ya watoto 12 wa Yakobo, katikati ya watoto 12 wa Yakobo, angalia, wanaenda machungani wote, wanachunga kondoo kule. Wakiwa machungani kuna mambo mabaya wanafanya. Wanaporudi nyumbani wakati wa jioni, unaona Yusufu anamwambia baba yake habari za ndugu zake mbaya walizozifanya wakiwa kule machungani. Katika hawa watoto 12 wa Yakobo, wote wanakuwa machungani, habari mbaya zinatokea kule machungani. Lakini unaona Yusufu peke yake anarudi nyumbani, anamwambia baba yake. Tujiulize wote kwa pamoja, kwa nini asiwe Ruben? Kwa nini asiwe Yuda? Utagundua ndani ya Yusufu kulikuwa na kitu cha tofauti ambacho ndugu zake hawakuwa nacho. Kwa hiyo kile kitu cha tofauti alichokuwa nacho Yusufu ni kibali cha uongozi. Kwa hiyo wakiwa wengine wanachunga kondoo, Yusufu yeye akawa anafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Akawa anachunga kondoo pamoja na ndugu zake, lakini akawa anawachunga na ndugu zake pia. Ndio maana aliporudi nyumbani, cha kwanza alimweleza baba yake habari zao mbaya walizokuwa wanafanya kule.
Yakobo mtumishi wa Mungu akaona ndani ya Yusufu kuna kitu cha tofauti ambacho watoto wake wengine hawana. Akamshonea kanzu ndefu kutambua kile kitu cha tofauti ambacho Yusufu anacho. Ile kanzu ndefu ilimtambulisha Yusufu kama kiongozi wa familia. Angalia, baada ya ndugu zake kuona Yusufu ameshonewa kanzu ndefu na baba yake, baba yake upendo ukaama kutoka kwa wake zake wote na watoto wengine, upendo ukahamia kwa Yusufu. Ndugu zake wakaona, aha, kumbe baba anampenda zaidi Yusufu kuliko sisi. Wao wakazidi kumchukia. Kwa kiwango alichozidi kumchukia ndivyo ambavyo Bwana aliendelea kusema na Yusufu. Yusufu akiwa amelala usiku akaota ndoto. Miganda ipo shambani na miganda ya ndugu zake ikaja ikainamia mganda wake. Yusufu akawahadisia wa ndugu zake ile ndoto. Ndugu zake wakazidi kumchukia kwa sababu ya ile ndoto. Yusufu tena akalala. Alipolala akaota ndoto nyingine tena. Safari hii hakuwaita tu ndugu zake, akamuita na baba, akamuita na mama, akamwambia tafadhali angalieni, usiku nilipolala nimeota hii ndoto. Ndoto zile zote mbili za Yusufu zilikuwa na tafsiri moja. Lakini Mungu alipoweka ndoto kwa Yusufu hakuweka tafsiri. Tafsiri ya ile ndoto kwa Yusufu anakuja kuipata kwa adui zake. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu amewekewa ndoto, lakini ndoto hajui tafsiri ya hii ndoto ni nini. Anapohadisia ndugu zake wanamwambia, je, wewe utatumiliki sisi? Wewe utatutawala sisi? Yusufu anashangaa, mimi nimewahadisia ndoto, sijasema kama nitawamiliki, sijasema kama nitawatawala, lakini tafsiri anaipata kule. Ile ndoto ilikuwa ni ishara tosha ya Mungu kumuonyesha Yusufu mahali ambapo anaelekea, kwenye hatima ambayo Yusufu anaiendea, kwenye hatima ambayo Yusufu anaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa katika Kristo, Bwana anapoweka ndoto, anapoweka kibali juu yako, anaweka na ulinzi wa hicho kibali. Bwana anahakikisha hicho kibali anakilinda kwa gharama yoyote. Anakilinda hicho kibali kwa gharama yoyote. Na katika majira haya mapya ya 2020 tunahitaji kibali cha Bwana kiweze kutusaidia. Kama kibali ni neema ya kukubalika, tunahitaji kwenye biashara tukubalike, kwenye kazi zetu tukubalike, mashambani tukakubalike. Lakini ili tukubalike, lazima tujue hii ajenda ya kibali lazima tuigeuze kuwa maombi. Maana adui anachopambana yeye ni kuhakikisha anapambana na kibali cha mtu, anaondoa kibali hicho kwa gharama yoyote. Sogea pale mbele, angalia ule mstari wa kuanzia 11, kuanzia 13. Basi unaona Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa akizunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, na watafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana aliwasikia wakisema twende Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia akafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kwa hiyo baada ya Mungu kuachilia kibali juu ya Yusufu, ugomvi mkubwa kati ya Yusufu na ndugu zake. Ndugu zake hawakupenda kile kitu ambacho Yusufu alikuwa nacho. Kwa hiyo wakawa wanapambana kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, ili kuua kile kilichopo juu ya Yusufu. Wakati ndugu zake wanapambana, hawakujua aliyeweka kibali kile kwa Yusufu ni nani. Basi Yakobo alipoona vile, hakumruhusu tena Yusufu aende kuchunga kondoo pamoja na ndugu zake. Siku moja sasa Yakobo sijui alijisahau, akamwambia Yusufu, hebu sasa nenda kawaangalie ndugu zako Shekemu, wanachunga kondoo pale. Nenda wapelekee chakula, lakini nenda kaniletea habari zao, kaangalie kama hawajambo na wanyama nao wasalama.
Yusufu akatoka pale katika bonde la Hebron alipokuwepo Kanani, ndio kwenda Shekemu. Akiwa katika lile bonde la Shekemu amefika, hakuwakuta ndugu zake pale, akaanza kuzunguka zunguka. Alipokuwa anazunguka zunguka, ndipo mtu mmoja akamuona, akamwambia, mbona unazunguka zunguka hapa? Una shida gani? Yusufu akajieleza, akamwambia, ninawatafuta ndugu zangu, wametoka nyumbani wamekuja hapa kuchunga hapa. Sasa nimefika hapa sijawakuta. Yule mtu akamwambia, tafadhali, niliwasikia wakisema wanaenda Dothan, kwa hiyo ondoka hapa, maana wako Dothan. Basi Yusufu akaanza safari ya kutoka pale Shekemu alipo anaenda Dothan. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii kama tunaenda pamoja. Akiwa safarini anatoka Shekemu anaenda Dothan kuwasalimia ndugu zake, kuwapelekea chakula ndugu zake. Angalia, ndugu zake wakamwona Yusufu tokea mbali, yule anakuja. Walipomwona wakasemezana kwa pamoja, haya, bwana ndoto yule anakuja, haya na twende tukamuue, tuone zitakuwaje ndoto zake. Angalia, hawasemi Yusufu yule anakuja, maana hawakuwa na shida na Yusufu kama Yusufu. Walichokuwa wanapambana nacho ni kile kilichopo ndani ya Yusufu, ndicho walikuwa wanataka kuua. Wakiwa pale katika eneo la Dothan, wanakaa kikao. Mimi nakiita ni kikao cha Dothan. Lengo cha kikao kile, angalia, wanaambiana, haya na twende tukamkamate, tukimkamata tumuue, tukishamuua tuone zitakuwaje ndoto zake, nasi tutarudisha ripoti. Lile neno tutarudisha ripoti, inaonyesha kwamba walikaa kikao. Tutarudisha ripoti kwa baba kwamba wakati umemtuma mnyama mkali amemla. Wanakaa kikao, wanapanga kabisa namna ya kumuua ndugu yao. Nachotaka uone hapa, kile ambacho kiko ndani yako, kile ambacho kiko ndani yako. Wakati mwingine unaweza ukafikiria vita ambayo unakutana nayo ni vita ambayo inatoka mbali. Wanapambana na Yusufu, angalia, hawakutoka mbali. Jana nilisema kikao hichi cha Dothan ambacho wamekaa, mwanadamu kama mwanadamu, mimi pamoja na wewe ni matokeo ya kikao. Unaona, kuumbwa kwetu ni kikao kilikaa mbinguni. Kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza na mstari wa 26, naona Mungu anasema haya na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano mtu. Lile neno tumfanye inaonyesha ni kikao. Mungu hakuwa peke yake, alikuwa na watu ambao alikuwa amekaa nao kwenye kile kikao. Baada ya matokeo ya kikao kile ndipo mwanadamu akaumbwa. Kwa hiyo mimi na wewe ni pamoja matokeo ya kikao. Na adui anajua mahali popote ili aweze kuvuruga maisha ya mtu ni lazima kikao kikae. Ni lazima kikao kikae. Sasa unaona hichi kikao cha Dothan kinakaa, lengo la kikao hichi ni kupambana na Yusufu. Lakini wao wakati wanakaa kupambana na Yusufu hawakujua aina ya mtu ambaye wanapambana naye. Unajua kuna watu wanaweza kukuona kwenye hiyo ofisi namna ambavyo Mungu anakuinua na namna ambavyo Mungu anakuinua kwenye hiyo biashara, halafu wakaanza kupambana na wewe. Mpendwa katika Kristo, Bwana anapoachilia kibali juu yako, anaachilia na ulinzi wa hicho kibali mpaka hakikishe kile ambacho amekiweka ndani yako kinaenda kutokea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kinaenda kutokea. Kwa hiyo wakina Yuda, wakina Ruben wanapambana na Yusufu, hawajui kwamba yule kile kibali ambacho Mungu ameweka ndani yake hawawezi kukiondoa kirahisi. Matokeo ya kikao cha Dothan, wanapanga kumuua ndugu yao. Baba mmoja wanapanga kumuua ndugu yao. Sasa nataka uone kwenye kile kikao, angalia ule mstari wa 21, baba yake. Katika kile kikao ni watoto wote wa Yakobo walikuwepo. Katika kile kikao cha Dothan na Rubeni naye alikuwepo. Yusufu anasogea kuwasalimia ndugu zake, haelewi kumbe ndugu zake wamekaa kikao chenye lengo wa Yusufu, Rubeni alikuwepo. Lakini angalia, Rubeni anawageuka. Kilichofanya Rubeni awageuke ni nini? Kwa sababu Bwana aliyeweka kibali kwa Yusufu alihakikisha anaweka na ulinzi kwa Yusufu, maana alijua mwenye kibali mmoja akiondoka, ili kibali kingine kipatikane itatumia muda mrefu.
Kwa hiyo angalia, Rubeni aliyekuwa katikati ya kile kikao anawageuka, anamwambia tusimuue hapa, huyu ni ndugu yetu, tusimwage damu yake. Nasema nini hapa? Mahali popote watakapokaa kikao ili wavuruge maisha yako, wewe usiwe na shida nao. Bwana aliyeweka kibali juu yako hatahakikisha anamuinua na Rubeni wako ambaye atasimama na wewe wakati wengine wamekukataa, wakati wengine wananyosha vidole juu yako, wakati wengine wanasubiri ufilisike, wakati wengine wanasubiri ufunge hilo duka, wewe usiwe na shida na, maana yupo Rubeni wako ambaye katikati yao atasimama kinyume na wao. Washindi wanaonielewa hapa wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Piga, piga, piga. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haijalishi wakuu wa mila wamekaa, haijalishi wakuu wamekaa katika hilo soko ili kuivuruga biashara yako, ili kuivuruga ndoa yako. Asubuhi ya leo acha nikutangazie kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya mbinguni, wewe hautafia dosani hapo. Hapo dosani hawataona kaburi lako, hapo dosani hawataona mauti yako. Hautafia hapo mpaka ufike kwenye maono yako. Wapendwa katika Kristo, Bwana akitukubali, nani wa kutukataa? Bwana akitunyanyua, ni nani wa kutushusha? Bwana akichagua, ni nani wa kutukataa? Ukituona tunahubiri, tunalindwa na Jehova. Walishakaa vikao ili kutuvuruga, walishakaa vikao ili kuhakikisha wanatuondoa kabisa, lakini Bwana akasema, mwanangu huyo hatafia dosani. Iwe ni dosani ya uchumi, hautafia hapo. Dosani ya mateni, asubuhi ya leo ondoka katika jina la Yesu. Hata kama imefika mahali umekata tamaa, kila ukiangalia unaona katika jaribu hili sintatoka, katika jaribu hili sintaondoka. Asubuhi ya leo niko mahali hapa kukwambia wewe hautafia dosani. Kama wengine walifia dosani, ni wao kivyao vyao, lakini wewe hauanguki hapo, wewe haufii hapo. Wanataka hawataki, hatutafia dosani. Washindi wanaonielewa hapa wangempigia Bwana makofi yanaeleweka. Dosani hawataona kaburi lako. Haleluya, haleluya. Kinachotushinda sisi, watu wanapokaa kikao ili kuvuruga maisha yetu, na sisi tunaanza kupambana nao kimwili. Vita vyetu sio vya namna mwilini, vita vyetu. Kwa hiyo wanapopambana na wewe hawajui kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Kwa hiyo wewe usishughulike nao, usishughulike nao. Asubuhi umeamka, kimbilia kwenye madhabahu hapa, mlilie Bwana, mwambie Bwana, 2020, hata kama 2019 nilipita kwenye eneo ambalo ni gumu, lakini 2020 sifii dosani, sifii dosani. Haya ni majira mapya. Bwana aliyeweka kibali juu yako ataweka na ulinzi pia. Katikati ya adui zako atainuka mtu kwa ajili yako. Katikati ya adui zako yupo Rubeni wako, yupo Rubeni wako ambaye atasimama na wewe, ambaye atasema huyu hatafia hapa, huyu hataangukia hapa. Nami nikutie moyo, bado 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 watoto wako hawataangukia hapo dosani. Watasoma, watafika vyuo vikuu, wataenda kwenye maono yao. Biashara yako hata kama unapita kwenye hasara, wewe ukienda leo itangazie tu, waambie wewe biashara haufii hapa dosani. Hata kama kwenye hiyo ofisi vita vimeinuka, lakini iambie wewe ofisi, wewe mimi sifii hapa dosani, bado nitainuka tena. Katikati ya mgandamizo utainuka tena. Wanataka hautaki, utainuka tena, utasimama tena, utaenda mbele kwa mbele. Hata kama wanafikiri huyu lazima afie hapa, watashangaa pale pale walipofikiri wewe unafia, ndipo hapo hapo unainuka tena. Maana tunaye Bwana, ndio maana tunaye Bwana. Wakikuuliza ni nini, waambie siri ya mafanikio ni morning ya usharika, morning glory ya usharika wa Njombe. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Ninatamani tuombe. Kuna watu wanapita katika Dothan, kila ukiangalia nasema hakika hii biashara inafia hapa, hii kazi inafia hapa.
Kwenye hii ukitazama vita kwenye hii ofisi inafia hapo. Wakati mwingine kuna watu ambao uliwaamini kabisa, ukafikiri hao ndio uko nao pamoja, lakini kumbe hao hao ndio wanapanga mabaya juu yako. Na wewe imefika mahali umeweka uchungu ndani yao. Waliyepanga mauti ya Yusufu hawakuwa watu wa mbali, walikuwa ni watu wa ndani kabisa, watu wa familia ya Yusufu, watu wa familia ya Yusufu. Nyanyua mikono yako juu, sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi hii. Bwana Yesu, wewe umesema na mimi kwa namna ya pekee, kwa namna ya tofauti. Bwana, niko kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo. Jehova Shama, kuna watu ambao niliwaamini sana kwenye maisha yangu, nikafikiri hawa ni wenzangu, tukaingia nao makubaliano ya kibiashara, ya kikazi, lakini baada ya mafanikio wamenikimbia. Nami kila nikitazama, huyu ni ndugu wa karibu, ninaingiwa na uchungu. Lakini leo nimegundua waliyepanga mauti kwa Yusufu hawakuwa watu wa mbali, walikuwa ni watu wa ndugu kabisa, ni watu wa damu moja. Jehova Shama, ninaomba Bwana unirehemu mimi, nisaidie mimi mahali ambapo nimejeruhiwa na watu wa karibu, nikaweka na uchungu. Bwana nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Hebu ingia tu toba na rehema, ingia toba na rehema. Kuna watu mmeingia kwenye makubaliano ya kibiashara, halafu baadaye mtu akakusaliti kwenye hiyo biashara, amekuachia na madeni. Kila ukitazama unaona nitatokaje hapo, nitatokaje hapa. Huyu kuna mtu mwingine ulimwamini kabisa, lakini katikati ya safari amekukimbia, amekukimbia. Ninaona watu wana uchungu hapa kwa ajili ya watu waliowaamini. Wengine ni ndugu yako kabisa, wewe ulimwamini kama ndugu wa karibu, lakini amekukimbia. Kila ukitazama unajiuliza nitatokaje hapa, nitatokaje hapa. Hata waliyepanga mabaya juu ya Yusufu walikuwa ni watu wa karibu. Jehova Shama, ondoa huo uchungu, ondoa uchungu, tangaza na msamaha kabisa, maana kiwango cha wewe kusamehewa ni kuwasamehe wengine. Ndio maana neno la Mungu linasema, Yesu wakati anawafundisha wanafunzi ile sala akasema, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea. Aliyekukosea unapomsamehe ndivyo na wewe unafungulia mlango wa kusamehewa. Jehova Shama, watoto wako tena asubuhi ya leo tuko kwenye madhabahu hii. Bwana, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema juu ya watu ambao tuliwaamini, tukaingia nao makubaliano, makubaliano ya kibiashara, makubaliano ya kikazi, lakini baadaye wametuacha, baadaye wametukimbia, baadaye Bwana kila tukitazama wametuachia madeni, wametuachia uchungu. Tunaomba toba na rehema Bwana, watoto wako tena tuko kwenye madhabahu hii, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Omba toba na rehema, ondoa uchungu, ondoa uchungu ulioko ndani yako. Na wewe unayetutazama kwa njia ya YouTube TV online, kwa njia ya YouTube, hapo hapo ulipo, iwe ni sebuleni, tutaomba tu toba na rehema. Achilia huo uchungu, achilia huo uchungu. Wengine ni mke wako, ni mume wako amekuumiza. Kila mnapoenda kwenye maendeleo, yeye ndiye amekuwa kikwazo kukamisha hayo maendeleo. Kwa hiyo kila ukitazama unajuta, kwa nini nilimuoa huyu? Kwa nini niliolewa na huyu? Asubuhi ya leo waliyepanga mabaya kwa Yusufu ni ndugu zake wa karibu. Jehova, tumesogea tena kwenye madhabahu yako. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu watoto wako, turehemu watoto wako. Tumesogea kwenye madhabahu yako, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema juu ya watu wote waliotuumiza, juu ya watu wote waliotuumiza. Tunaomba toba na rehema. Turehemu jemedari, turehemu simba wa vita, uchungu tuliyeweka, uchungu ulioingia kwenye maisha yetu, turehemu Bwana kwa jina la Yesu. Nyanyua tu mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninarudisha kibali changu mahali popote kibali changu kilipopindishwa, kilipochukuliwa ili nisionekane, hicho kibali ninarejesha kwa jina la Yesu. Kibali rejea, kibali cha biashara njoo, njoo, kibali cha kazi njoo, njoo, kibali cha huduma njoo, njoo, kibali cha kusoma njoo. Haya, rejesha, rejesha, rejesha.
Rejesha kwa dakika kadhaa zilizoko mbele yetu. Bwana, watoto wako tumesimama tena kwenye madhabahu. Kibali ni neema ya kukubalika, neema ya kukubalika, ile neema ya kukubalika iliyoondoka katikati yetu, neema ya kukubalika iliyoondoka katikati yetu, katikati ya biashara, tunarejesha, tunarejesha kibali cha kukubalika kwenye biashara, kibali cha kukubalika kwenye hiyo ofisi, tunakirejesha, tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha. Mizimu ya ukoo, achia, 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 achia kibali cha mama yule, achia kibali cha dada yule, achia kibali cha ndoa kilichoondoka, hicho kibali tunarejesha, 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 tunarejesha mahali ambapo wewe ukuonekana. Kibali cha huduma, kibali cha huduma, kibali cha kukubalika, kibali cha kukubalika, kibali cha kukubalika, tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha mahali ambapo ulikataliwa, mahali ambapo walikukataa, tunarejesha hicho kibali. Hiyo biashara yako wataitazama kwa namna nyingine, kwenye mashamba yako, kwenye kazi ya mikono yako, hicho kibali tunarejesha, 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 tunarejesha kwa jina la Yesu. Muda bado. Nyanyua mkono, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mahali popote walipokaa kikao cha uharibifu kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, ninatangaza sintafia kwenye hiyo Dothani. Mahali popote walichokaa kikao ili kuleta mauti ya biashara, mauti ya ndoto, mauti ya kazi, mauti ya ndoa, hiyo kikao ninakiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, piga, piga, piga hicho kikao, piga hicho kikao mahali popote, kikao chochote kilichokaliwa kwa ajili yako ili kuvuruga huduma yako, ili kuivuruga biashara yako, hautafia Dothani, hautafia Dothani. Tunasambaratisha mauti ya ndoa iliyoamriwa ije kwako, toka, achia, toka, achia. Mauti ya biashara, achia, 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 achia. Mauti ya kazi, achia, achia. Mauti ya huduma, achia kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako nzuri. Unasema Bwana, sadaka hii sikupanga kuitoa, lakini sadaka ambayo ninaiachilia ni sadaka ya kurejesha kibali kilichoondoka kwenye maisha yangu. Baba Askofu, karibu tuombe kwa ajili ya sadaka. Jesus.
Baba Askofu ambaye jana tuliwakaribisha wenyeji wetu, kwa niaba yake atatusalimia na kuwatambua wageni hawa wote. Karibuni wenyeji wetu kutoka Moshi, karibuni. Huyu sasa ndi Baba Askofu ambaye kwa niaba yake jana tulisema tunakaribisha. Karibuni kwenye madhabahu. Karibuni baba mkuu wa jimbo na watumishi wale wengine. Asante sana.
Nimeambiwa washajitambulisha jana, basi karibuni sana katika dayosisi yetu. Karibuni, mtumegee ya kwenu, basi na ninyi mtamega kutoka kwetu. Uwepo wenu tunauthamini sana, kutoka kule kaskazini mpaka huku. Mungu awabariki. Asante sana. Lakini karibu na karibu sana. Ndio. Basi tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba mtakatifu, Mungu wetu wa milele, Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tupo madhabahuni pako e Bwana. Hatujaja mikono mitupu, tumebeba kutoka neema uliotupa katika kazi za mikono yetu. Mungu wetu wa milele, ukapate kubariki, bariki kazi zetu na ubariki maisha yetu, na ubariki sadaka hii e Bwana, ikapate kutenda kazi yako sawa sawa na neema yako ndani ya nyumba yako. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, hata tunapotawanyika kutoka mahali hapa, ukawe pamoja nasi katika kila hatua tutakazopiga, kila tutakapokanyaga, kibali chako kikapate kuonekana katika maisha yetu. Kionekane katika ofisi zetu, kionekane katika biashara zetu, kionekane mahali popote tutakapokuwepo.
Wewe ukitutangulia, lakini pia ukitupa ulinzi. Kwa ajili ya Yesu Kristo mwanako na Bwana wetu, amen. Tupokee baraka zake Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinue akakupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tushinde katika amani ya Bwana.